Mama Collo.
Ni msichana anaitwa hivyo.
Tulia Mama Collo.
Hiyo ndio jina yake.
Jina aje?
Anaitwa Wife Two.
Mama Collo tulia tu. Mama Collo. Tulia tu, tulia tu. Tulia tu, mambo itakuwa tu sawa. Tutajua huyu ni nani.
Na ndio maana nimwambia hizi unajua
Baba Collo fanye vizuri.
mali mlipatana na Mama Collo,
Mama Collo tulia. Tulia.
mliamua kukuja kuharibu hii ndoa yetu.
Hapana, hapana.
Ameniua hakika.
Mama Collo fanye vizuri. Mimi hata mimi sijafeel poa.
Na sasa mimi nimewakataza mambo ya simu yangu mmeingia.
Raf na karibuni sana kwa YouTube channel. Na leo niko hapa hivi na kabla niendelee, shukran sana kwa returning viewers. Naambia ni asante sana, mbarikiwe. Na new viewers kindly subscribe, eh? Msisahau kubonyeza hapo subscribe button na muweze kushare kwa marafiki. We are road to 30. This year tutafika, tuko sure tutafika before this year end. So hapa nimekama hapa kando yangu hapa niko na Mama Collo na Baba Collo. Collo naye sijui ako wapi leo. Lakini Mama Collo ndo alinicall. By the way alinicall jana lakini singeweza kumake. But leo nime create time nikasema acha nifike hapa kwa Mama Collo niweze kusikiza chenye alikuwa ananiitia. Lakini kabla niendelee Mama Collo, naweza sema ni pole sana kwa vile sikuweza kumake jana.
Mm.
But leo at least tumepata.
Umefanya vizuri sana.
So sijui shida imetokea wapi ama labda mlishatatua kila kitu na mzee.
Mm. Hapana, shida iko mingi hapa. Hatuna maelewano katika hii nyumba. Yule msichana anakuja hapa anabisha saa yote.
Ule msichana mwenye tulipata naye mzee aki
Eh, anabisha saa yote. Sasa sijui ni nini. Ni kama bado wako na Baba Collo. Na Baba Collo hataki hata simu yake nishike. Sasa sijui ni kwa nini. Simuelewi hata mimi. Sina amani, yani pressure hata iko juu, hata juzi nilikuwa hospitalini, ndio maana jana nikakupigia simu, njoo tu tutatua ya maneno. Nijue ni nini huyu mwanamme. Anataka niishi kwenye nyumba ama anataka nitoke? Ama anataka kuoa mwanamke mwingine, aniambie tu leo na nataka uangalie simu yake. Mm.
We, Baba Collo, ni shida iko wapi mzee? Kuna bibi hapa na bado unaongea na ule msichana, na ule msichana si ni wa kijana wako?
Unajua pia mimi nimeshangaa kwa hiyo statement Mama Collo ametoa, sababu nafikiria ile siku, hiyo siku ndio hatukuongea usiku, but kesho yake tuliketi na tukazungumza tukaelewana. Mimi nikaridhika, mimi nafikiria pia aliridhika. Sasa ina shangaa kusikia anasema ati tangu hiyo siku hana amani, na mimi niko na amani. Sasa sijui labda tu nimuulize hiyo amani yake imeenda wapi?
Wewe uko na amani kwa ajili uko na wanawake. Mimi sina amani, najua sina mme hapa. Sasa ashachukuliwa. Nitakuwa na amani? Love, sina amani.
Hautakuwa na amani.
Mama Collo, si tuliongea tukasema mambo ya huo msichana tumemaliza.
Sina amani. Hapana, hata kama kuna simu unapigiwa simu za nini? Saa yote unapigiwa simu.
Simu ni za kazi. Hata saa hizi nimepigiwa simu.
Hapana. Hata saa hii unataka kutoka. Na kama si Rafu kuja, saa hii alikuwa anatoka, wewe muone ameshapa anataka kutoka.
Na si nimeongea na simu, ukisikia ni simu ya kazi.
Naona.
Unajua mimi ni mtu na serve watu wengi. So simu zangu hata saa hizi tunaweza ongea simu italia. So hizo ni simu za kazi.
Na ni kazi gani anaenda saizi ama anaenda kazi masaa kama sahii?
Anatokaga kama saa hizi, lakini sasa hii imekuwa too much. Imekuwa too much kwa huyu mwanaume. Yaani hana hata mapenzi na mimi sasa. Simuelewi nini sasa, ni kama sijui amepata wanawake wa nje, ni kama wamemchanganyia madawa, sijui ni kama wamemroga, ni kama yani Rafu wewe acha tu kwa kweli.
Mama Collo, elewa. Wewe ndio nilikupenda, wewe ndio nilikupenda nikakuweka kwa nyumba.
Nielewe nini? Nielewe nini?
Sasa hao wengine wacha nao. Ningewapenda ningewaweka kwa nyumba.
Umeniweka kwa nyumba lakini matatizo. Ni mashida, ni matatizo.
Nini nini upati kwa hii nyumba?
Kwani mimi nimekuja kufuata nyumba ama nimekuja kula chakula?
Na si kila kitu tuna
Mimi sijafuata kula chakula hapa. Eh? Mimi nimekufuata wewe. Ningekuwa sina haja na wewe usingeniweka hapa, si ndio?
na sasa si utulie tu kwako.
Eh. Ah, siwezi kutulia. Mimi niko na stress love. Sina amani kwenye hii nyumba kwa kweli. Na saa yote simu, saa yote simu. Naongelei hapa, saa zingine natoka napanda juu kwenda kuongelea. Kama huyu mwanaume si ni muongo.
Si unajua saa zingine network saa zingine
Hana ukweli. Na
Hiyo ni uongo.
hakuna kwa nyumba.
alafu mimi nataka uangalie simu yake.
Mzee, unajua shida ni moja. Unajua Mama Collo mimi namuelewa. Mama Collo na feel hiyo vile kuna machungu. Tulipata kuna mwanamke tayari, ule msichana mwenye alikuwa ni Msichana wa kijana wako mwenye alikuwa amekuja kuintroduce. Kumbe by ni Mungu tu tukajua kwamba mko na affair na huyo msichana. Sasa saa hizi tena bado unaendelea badala ya kuweka Mama Collo chini muongee mmalize useme ya pole.
Tulikaa baada ya hapo, tulikaa nikakubali, nikaconfess.
But
Sasa mimi nikajua hata imeandikwa mkishaongea msameane imeisha. Sasa unaona mi leo ndio nashtukia kumbe alikupigia urudi tena na tena, kumbe baada yako na maneno kwa roho yake.
Ameongea tusameane. Na huyo msichana kwani asimkataza asikuja hapa kwangu? Anakuja kubisha kufuata nini?
Mbona hajai kuja nikiwa hapa?
Kama mko pamoja.
Wewe tu ndio unaniambianga alikuja.
Mimi sasa kwa hiyo mimi ni chizi yani.
Mimi nikiwa hajai kuja kwa nini?
Mimi ni chizi, labda nimerukwa na wazimu sasa na huyo mtu anabisha simjui sasa.
Sasa
Ina maana simuelewi huyo mtu, simjui.
mimi siwezi kukaa unasema ukweli juu
Huyo msichana anakuja rafu, anabisha, anasema anataka Baba Collo. Eh? Anataka Baba Collo. Sasa Baba Collo niambie leo ukweli.
Baba Collo, tuambie tu ukweli.
Nataka nihakikishie leo.
Unajua mama, ukiona Mama Collo ameniita hapa, si rahisi. Ni kama anataka tu ku clarify kila kitu ikuwe tu sawa, abaki kama anajua yeye amewekwa hapa. Na kama umpendi ajipange yeye kivyake na maisha yake na kijana wake Collo. Sasa wewe uachiwe nafasi na hao wanawake uendelee kuponda raha.
Uendelee.
sasa wanawake wagani tena?
Sasa tunaona calls, mbona una make call unaenda huko juu unaenda ku
Na mimi nishai kuuliza hata simu yake akishika, mimi hata sijui anashikianga wapi. Mimi sijai kuwa na shida na hiyo.
Lakini unajua wewe tayari ushapatikana.
Unajua simu ni ya mtu na ni handset, unaweza ni mobile.
Najua.
So haina mahali, si kama zile ni booth lazima usimame hapo ndio make call. Unaweza make call mahali popote, hata kwa bafu.
I know.
So hiyo sioni issue yoyote na simu.
Sasa kama ni calls za kawaida, mbona usimake tu hapo kando yake? Kwa nini uamke uende umake call kwa mahali private?
Unajua unaweza kuwa una make call na mtu anaongea ana interfere na call yako. Sasa kuna saa zingine tuko na hadi wakina Collo, mandugu zake.
Kwani kila wakati Mama Collo?
Sasa mtoto hawezi jua labda una make nini call ya maana, labda anaweza hata kuita. Si unaona?
Hapana.
Huyu ni muongo huyu.
Na mbona huyu mwanamke, mbona huyu msichana mdogo mwenye tulipata ile siku anakuja kwa kubisha mlango basi?
Huyu ni muongo.
Sasa kama mnaweza mpata mahali mlimpata, muulize kama tushaikutana naye kuanzia hiyo siku. Mimi sijawahi muona.
Na kwa nini umkataza asikuja hapa kwangu? Kwa nini umkataze?
Si tulimaliza naye hapa tukamfukuza, sijawahi kutana naye tena.
Hatuwezi jua.
Raf, chukua simu yake.
Kitu yenye iko, okay.
Unajua simu ndio ileta kila kitu ile siku. Sasa tena leo kutaka tena mambo ya simu.
Kitu yenye iko, Baba Collo,
Leta tu simu, leta simu. Ile siku hatukuona nani namba nyingi.
hatukuangalia simu yako. Si leo wacha tu, nataka tu Mama Collo abaki akiwa sawa, Mama Collo abaki kama ameridhika.
Mama Collo mimi najua venye ataridhika. Niachie tu Mama Collo, mimi ndaongea naye, ndatuliza hiyo pressure
Tunaangalia tu. Huwezi kama
Hapana.
yake.
ingekuwa unaweza ongea na yeye angeniita.
Nisingemuita.
Ni venye sasa yeye hajajifungua kwa. Unajua ile siku alisema niamini. Mimi nimejaribu narudi mapema siku hizi. Kama sina mahali pa nimeenda kazi niko tu. So hata sasa nilikuwa tu hapa ndani.
Si ulikuwa unataka kutoka.
Na ningekuwa mtu mbaya,
Hata labda ametumiwa message, huwezi jua, labda anaweza ambiwa niko mahali fulani kuja. Huyu baba, simuone hapo.
ningekuwa mtu mbaya ama mtu wa kando kando, ningekuwa hata kama sina mahali pa kuenda natoka asubuhi na kaa tu huko nje, ndio simu zangu zikiingia mimi naenda. Lakini mimi niko tu hapa unless simu ndio initoe na ni ya kazi.
Lakini Baba Collo penye umenifanyia sijafurahia. Mpaka wanawake wenzangu hata nikiwahadisia wanasema ki unavumilia.
Sasa si unaona wewe ndio unapeleka hii. Hakuna mtu watu
Siwezi kana, unajua naweza kufa. Afadhali hata niongee.
unajua saa zile tunaishi na wewe na amani, hakuna mtu hata hao marafiki zako hata wakicheka na wewe usidhani wanafurahi.
Naweza kufa saa yote ni Hapana.
Saa zile wamesikia kuna kitu inaweza tukosanisha, watakuambia kila kitu ndio.
Lakini bora niongee itoke hapa rohoni.
Na ukitoka
Ni kweli.
Bora niongee initoke, nipunguze kidogo.
itakutoka, na ukitoka tena hao tu ndio watakusema bado. Sasa ili uvumilie tutengeneze. Mimi niko tayari tushatengeneza kila kitu.
Usiyatengeneze.
Atavumilia aje na anaumia.
Naumia.
Unaona? Anaumia. Mbona basi usimpe hiyo simu, juu hiyo simu ndio sasa kila kitu.
Yaani ambie Kenya anataka nimfanyie hiyo kitu imtoke kwa roho.
Mimi nataka simu.
Sa simu
Nataka upe Raf simu tuangalie.
nataka kuangalia.
Kama we ni mwanamume mwaminifu. Kama ni mwaminifu kweli, pea Raf simu.
Simu
Pea Raf simu aangalie. Ukishampea Raf simu kama hakuna kitu, Mimi nitakupenda, mapenzi yangu nitarudisha kama kitambo.
Mama Collo ashasema.
Simu, Mama Collo, simu tuachane na simu.
Ah ah, peana tu simu.
Simu
Peana tu simu baba
Hii simu yangu
usikue
Collo.
imebeba vitu mingi za kazi na sitaki
Si unaona huyu baba?
ni sawa mama na
Apeane simu.
hata mtu mwingine aone hizo. Hizo ni siri za kazi.
unaona kama hata kama ni siri za kazi kuna wenye unaongea na mimi sitaingia kwa contact za kazi.
Hapana.
Mimi nataka nichunguze tu nijue kama ni Mama Collo sasa hizi nabaki pia kama bado naongea na ule msichana. Hiyo tu ndio tuna kitu tunataka tuangalie.
Mama Collo, ama umekuwa ukiplan kuniacha na sasa unaleta tu hizi drama ndio ukuwe na ground ama?
Wala hata hakuna. Mimi nimekupenda na nimezaa na wewe mpaka watoto saa hii, mpaka Collo mtu mzima. Naweza mkataa ama naweza Huwezi.
Mbona of late umekuwa tu na issue ya masimu. Sasa tena umeletea Raf tena akague simu yangu. Last time umemweka amekagua ile simu ikalete shida.
Akague simu ndio tujue. Wacha tu akague, ndio kama ni shida, maji yakimwagika yamwagiki tu hapa hapa. Kama yazoreki asizoreke, na maji yakimwagika yazoreki, wacha asizoreke.
Hebu fikiria kuhusu watoto wetu.
Nafikiria sana watoto wangu, lakini peana tu simu. Kama kweli uko na ukweli ndani yako, peana simu.
Mimi simu yangu naweza peana, lakini kuna vitu details zangu zenye ziko hapo, unless kama mmenipea time
Peana simu baba Collo, kama uko na ukweli ndani yako. Kuna nini? Na hapana.
nizi.
Hapana.
Hizo agusi, amesema agusi.
Hizo details zako mimi hata sitaguza.
We peana simu.
Sitaguza popote.
Ukimwachia anaenda kufuta.
Siwezi mwachia. Siwezi mwachia nafasi. Wewe Baba Collo fanya hivi, toa tu simu yako. Mimi penye nitakuwa na tunatoka tunaangalia tu hivi si wote tu hapa. Penye unaona ni pabaya unaambia hii contact ni ya mfanyikazi wangu ama ni penye nafanya kazi, usiguze.
Mama Collo, hapo kwa simu, hapo kwa simu na hapana.
Si unaona?
Kwa simu na hapana.
Kumaanisha bado unaongea na ule msichana ama kuna wengine.
Ama kuna mwingine.
Mambo ya wasichana naye hiyo hakuna, lakini simu itakuwa ngumu, sioni.
Alafu si unaona?
Simu hapana.
Si unaona? Ama huyu mwanaume tuachane tu.
Hii simu
Kwa hivyo tuseme upendi Mama Collo, wewe Mama Collo akuache na hao wanawake wengine wenye
Na wanawake wengine.
hapa, kama ni lazima simu, kama Mama Collo anataka break ya kwenda kwao, nitampatia hata mwezi mmoja.
Si unaona?
Kumaanisha hiyo
Sikumaanisha sasa anipendi. Ashapata wengine sasa.
Si ati sikupendi wewe, hata ndakuwa hapa utakuwa unapigiwa simu kila siku, mimi niko tu hapa, lakini simu hapana. Wewe naona ni kama unataka likizo, acha nikupe likizo, tembelea watu wenyu, utarudi tu, mimi sijakufukuza.
Hakuna mambo na unaona hakuna mambo na likizo mzae.
Umeona?
Ah, simu Raf, simu yangu hata sijui nani anaguza.
Kitu yenye iko ona unaona kitu yenye iko hakuna mpe likizo kama tayari tushaangalia simu. Aende likizo akijua mzee wake amebaki ako sawa.
Shaangalia simu. Hata kama ni ako sawa.
Sawa?
Hana makosa yoyote.
Si ati anaenda likizo lakini bado huko bado
Hana madoadoa wala alama.
Si ati anaenda likizo na bado anabaki huko na stress.
Unajua ukiwa unatafuta, ukiwa umeplan ama unatafuta labda unataka likizo, mtu anasemanga tu mzee wangu nime miss watu wetu, ningekuwa nataka niende niwatembelee. Si sasa uende cha ubaya uanze kutafuta issues issues.
Hiyo si issue inatafutwa. Hiyo tunataka tu kujua ukweli.
Ebu saka wewe ndio chief mediator wake. Kama na issue ingine tofauti na simu, tuendelee na hiyo simu, nao usiseme.
Mimi unajua mimi sikujui vizuri. Siwezi kama kuna issue ingine tofauti na simu. Because mimi sitaki niko pale hivyo kuchunguza vile unatembea. Simu yako ndio ita show kwamba uko sawa au ongei na ule msichana. Maanake ule msichana tukimuita hapa still yeye pia atatudanganya. Unaona? Je, labda kuna chenye anataka kutoka kwako. Mwanzo alishasema wewe unamlinda vizuri, unampea chenye anataka. Collo naye, Collo ni hustler, hakuna kitu anampea maana. Sasa unaona?
Na Mama Collo, hata before hiyo story ya huo msichana itokee, kuna kitu yoyote ulikuwa nikikufanyia mbeleni ilipungua ndio ukafikiria kitu kama hiyo?
Mimi hata sikufikiria kitu. Si Mungu tu alijidhihirisha tu hapa ile siku.
Sasa
Hata kesi ya
Sikuwa najua chochote, mapenzi ilikuwa inaendelea vizuri, tulikuwa tu na amani. Wacha nikwambie.
mbona tusisahau na venye tuliongea ile siku wawili, tuendelee hivyo.
Wewe ulikuwa unanifanyia mabaya, ndio maana Mungu alitaka akuanike. Umeona? Ulikuwa unanifanyia mabaya.
Na nikakiri mbele yako nikasema ni sawa, makosa imekuwa.
Ndio maana Mungu amekuanika. Sasa Na mimi siwezi kufa na pressure, siwezi kuwaza saa yote eti mume wangu, mume wangu.
Wacha basi sasa.
Nataka tu utoe hiyo simu tuone ni nini kinaendelea wewe na wanawake. Kama hakuna shida, mimi sina matatizo.
Ndio.
Tena mapenzi tarudi kama kitambo.
Simu.
Tena nitakupa mapenzi ya ajabu ya ajabu tatu.
Wewe
Sikia tu Baba Collo, sikia tu vile unaambiwa.
niambie kitu ingine yoyote lakini simu tuachane.
Si unaona huyu mwanamume?
Kumaanisha yani even after kuambiwa hayo maneno yote, mapenzi yatarudi mara mbili ya chenye ilikuwa hapo before.
Mimi najua Mama Collo ananipenda lakini sijui ni hizi TV ama hizi simu zimekuja ndio wanaona hizi vitu.
Lakini sasa mbona sasa hivi
Mama Collo hajaifikiria na mimi hizi vitu.
amefikiri, najua amefikiria hivyo kulingana na ile historia.
Mimi nashindwa sasa, of late imekuwa mara simu, mara nashika simu, na tangu jadi mimi nakushikaga simu, hata naenda napiga simu na story huko juu na simu.
Amefikiria hivyo. Manake hiyo wakati hakuwa alikuwa amekutrust, hakuwa anajua kama maybe unaweza cheza nje.
Sikuwa nawaza mawazo ya hivyo.
Lakini saa hizi hata kama ni nani, hakuna mwenye anaweza kutrust.
Saa hizi. Mimi ukitaka nikuamini, peana tu lafu simu tujue.
Mama Collo, hii simu mimi sitaki kupeana hii simu.
Peana tu hiyo simu.
Hiyo simu peana tu, haina shida. Mimi hata sitaingia place mbaya.
Peana tu hiyo simu. Please, peana hiyo. Kama Baba Collo kweli unanipenda na niishi kwenye hii nyumba, tuishi kama kitambo, peana tu simu.
Hii simu iko na vitu zangu mingi.
Usidelete wewe nipe tu.
Siwezi delete. Na hii simu mimi sitapeana.
Peana tu simu. Kwa nini?
Wewe kama unataka nipeane hii simu, wewe kupea upeane.
Sawa, leta. Leta nipeane.
Nipatie.
Leta nipeane baba.
Mama Collo, hii simu isifanye tuachane.
Hatutaachana. Please, nakuomba hatutaachana. Kweli tena. Kama kuna mazuri, hatuachani.
Peana simu.
Haya, acha nikupatie.
Asante mume wangu.
Nasema lazima Mama Collo kwanza ashike ndo unipatie. Sasa Mama Collo, hii simu ndio imekuwa shida mingi. Hii ndio kila kitu yenye tulikuwa tunataka. So hii simu tutaangalia na wewe. Ule msichana alikuwa anaitwa Megan. Baba Collo anasema hajaiongea na huyo msichana. Tutajua. Tukiingia kwa call logs, unajua siwezi kumbuka, siwezi jua vile yeye amemsave. Kwa call logs siwezi jua vile yeye amemsave. Unajua amesave hadi majina za wanaume hapa, kuna new number. Unless sasa nikiangalia ile side nyingine ya WhatsApp. Wife 2. Kuna wife 2. Umesema Mama Collo aje kwanza?
Mimi ni wife 1 labda ama mimi ndio wife 2.
Sema pea simu.
Si useme umenisave aje?
Sema tu jina.
Maanake kuna wife 2 ama ni
Haina shida, nitaangalia, nitakuonyesha hiyo namba uniambie kama ni yako. Tunakuonyesha hiyo namba uniambie kama ni yako. Wife 2. Niambie kama hii namba ni yako Mama Collo.
Hiyo namba si yangu.
Uko na namba mbili? Kabla sijaingia kwa messages, wife 2 ni yule msichana ama Ama ni mwingine.
Ama ni mwingine. Aseme yeye mwenyewe.
Wife 2.
Sio ndio maana hapo anataka kupeana simu. Sema hiyo wife 2 ni mgani we?
Ni huyo msichana ama huyu ni mwingine?
Huyo ni mwingine.
Wife 2 ni rafiki yangu tu mwingine. Nimemsave tu hivyo ndio nikumbuke haraka.
Rafiki yako mgani? Mwanaume, mwanamke?
Kawaida ni mwanamke tu juu amemwandika wife. Na mbona akamwandika wife 2?
Na kwa mbona kama ni mwanaume mbona umemwandika wife 2?
Ama tuingie kwa Mimi nataka tu akuwe mkweli kabla sijaingia.
Si mwanaume, wewe ndio unasema ni mwanaume.
Sasa wife 2 ni mwanamke kweli?
Kumaanisha kuna wife 1, kuna wife 2, kuna wife 3.
2. Hata paka 5.
Hapana. Nimemsave tu hivyo, hivyo ndio rahisi kukumbuka.
Msave tu hivyo.
Unajua hataki kusema, acha tuingie kwa messages.
Huyu baba ataniua aki.
So nadhani sasa umeshamaliza na simu.
Sijaingia kwa messages. Hiyo tu, hiyo ndo hiyo wife tu ni yenye nimepata umepin hapo juu. Sijaangalia tu hizo zingine. Hiyo wacha sasa niangalie hiyo message. Mimi hata sitaki kuangalia.
Ataniua aki. Hata labda niende nikapime, labda niko na vivitu.
Wacha.